Msiruhusu kabla ya wiki mbili wiki tatu ikawa kuna vifaru vinatembea tembea katika maeneo mbalimbali, wananchi wanatishika, wananchi hawafurahi, wanajiuliza kuna nini zaidi.
This is BMTV online channel.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mchangaji wa kwanza leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko katika kumi la pili, kumi la maghfira, kumi ambalo la kuomba kufutua dhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe wote walio katika kufunga basi wazidishe bidii ya kumtaja Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi ambazo binadamu tumezitenda, na ni imani kwamba inshallah tuongeza bidii, tuamke usiku tuendelee na kazi. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu hii ni kamati yangu na kwangu ni kuboresha tu, na mambo yote ambayo yameelezwa na msomaji wa taarifa yetu ya kamati yalikuwa ni mambo muhimu sana, na kikawaida sisi hatuna mambo mengi katika mambo ya ulinzi. Ni kuona kwamba hali yetu ya ulinzi na usalama inakwenda vizuri, taifa liko salama, mipaka iko salama, sisi kwa jumla yake yote. Kuna mambo kidogo tu ya kuboresha boresha hapa na pale, ambayo kwamba moja ilikuwa ni swala zima la sera yetu ya ulinzi wa taifa. Sisi kama kamati tumesema mara nyingi sana kwamba sera ni ya zamani tangu mwaka 1966, karibu miaka 58 hasa, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kuboresha kupatikana kwa sheria ambayo itajenga taswira ya jeshi sasa kubwa au dogo la kisasa na kuendana na mazingira ya kidunia, mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ndio lengo letu. Hilo ilikuwa ndio lengo letu kubwa tu katika kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala la sera ya ulinzi wa taifa ni jambo muhimu sana. Duniani kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Ni vyema hasa tuone kwamba swala hili serikali hasa inaweza kulifanyia kazi, inawezekana. Mchakato tangu mwaka 2006 mimi nilikuwa ndio waziri kivuli. Katika waziri kivuli, Mheshimiwa Spika, alikaa muda mrefu kwa waziri kivuli. Mimi alhamdulillah nimekaa miaka 10 waziri kivuli. Kwa hiyo ni kivuli cha muda mrefu. Nimekuwa swala hili nikilizungumza sana tu, lakini bado inaonekana swala bado halijakaa vizuri. Mheshimiwa Spika, hilo lilikuwa ni la kwanza. Lakini la pili ni swala zima la corona. Ikiwa jeshini kama maeneo mengine yote ya ulinzi wa usalama, la kuzungumzia baada ya corona. Mheshimiwa Spika, wananchi ambao wana familia zao zenye kulinda amani kwenye misheni za kimataifa DRC Congo na maeneo mengine Lebanon, wanataka kufahamu hali ya wapendwa wao, familia zao huko zikoje, maana corona imeenea dunia nzima. Wangependa kufahamu, na sisi ndio midomo yao, ndio sauti zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa, hebu watoe hofu wa Tanzania ambao wana familia zao ambao wako nje ya nchi wanalinda amani, hali ya corona kwa jeshi lao ikoje? Tuwape taarifa ambayo ni sahihi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine swala zima ambalo tumekuwa tukilizungumza sana kwenye kamati, swala la upimaji, kutathmini na kulipa fidia maeneo ambayo yamechukuliwa na jeshi au kwa lugha nyingine yametolewa na jeshi, maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye fungu 57 wizara mwaka 2019 2020 tulitenga bilioni 120. Ukienda kwenye fungu 57 mwaka 2020 2021 kuna bilioni 150. Lakini kwenye mwaka 2019 2020 kwenye bilioni 120 fedha karibu bilioni 100 na zimetolewa. Na hapa ndo penye fidia, penye kupima, kutathmini na kulipa fidia. Niombe sana serikali tena sana kwamba fedha hizi zitolewe. Wananchi hawa wengine maeneo yalichukuliwa zamani miaka na miaka, muda mrefu umepita, wanalalamika, wengine wamekufa, wameacha watoto wao, watoto wao hawajui pa kuanzia. Niombe sana Mheshimiwa Spika, hizi fedha za kulipa fidia kwa maeneo ambayo kwamba yamechukuliwa au yametolewa na jeshi wapewe wenyewe wananchi. Hizi ndio sauti zao. Muda umekuwa ni mrefu. Tumejaribu mara hii alhamdulillah, kule Kilwa tumepeleka fedha angalau wamebahatika Singino Kilwa, lakini maeneo mengi bado, baadhi ya maeneo ambayo hizi fedha zimetolewa, lakini naona kuna ukakasi fulani. Naomba tuongeze kazi kwa serikali Fedha hizi wapelekee wananchi wenyewe maeneo waliochukuliwa, na muda umekuwa ni mrefu sana. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, ni swala zima la Suma JKT. Kwenye taarifa hii wananchi wamekuwa wakifarijika sana na swala zima la Suma JKT na hasa kile kitengo cha ujenzi. Lakini Mheshimiwa Waziri atakapokuja kidogo tu, watu wanataka kupata faraja, ni kwa kiasi gani ubora alionao Suma JKT na kazi ambazo wamefanya na alivyojenga nyumba nyingi, wameongeza fedha kiasi gani? Hiyo napenda sana wananchi, kwa sababu ni kama tangazo sasa linaendelea, ni kama tangazo kwamba nyumba wanajenga Suma JKT ni nzuri, ni safi, ni bora. Kwa hiyo ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeingizwa hadi sasa, wangependa kujua. Lakini kuna Suma JKT Guard, wale walinzi nako vile vile ni kiasi gani ile kampuni ya ulinzi imeingiza fedha kiasi gani katika shughuli zetu. Lakini kuna malalamiko hapo ametoka hapo hapo kwamba kiwango cha fedha anacholipwa wale walinzi wetu wa Suma JKT Guard ambao wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, kiwango hicho bado ni kidogo Mheshimiwa Spika, wanalipwa 190,000, hazitoshi, waongezwe. Wanalalamika wale walinzi kila kona wanapokwenda katika maeneo mbalimbali, Suma JKT Guard wanalalamika. Waheshimiwa, tupigeni kelele. Kwa hiyo ningeomba sana, kwa sababu hii taasisi, hii shughuli inaendelea kwa vizuri zaidi, basi naomba tuongeze kasi. Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Spika, swala zima la jeshi wakati wa uchaguzi. Sisi kwetu Mheshimiwa Spika, wakati wa uchaguzi jeshi wanaleta masanduku ya kura, baada ya kura kumalizika wanachukua masanduku. Lakini kuna kitu ningeomba msiruhusu, na nashukuru sana mkuu wa majeshi hapa Meja Jenerali Mabeyo upo na mwenzako yule wa JKT yupo. Msiruhusu kabla ya wiki mbili wiki tatu ikawa kuna vifaru vinatembea tembea katika maeneo mbalimbali, wananchi wanatishika, wananchi hawafurahi, wanajiuliza kuna nini zaidi? Kwa nini kuna uchaguzi wa kiraia lakini kuna kuwa na magari au vifaru vinapita barabarani na magari yale ya deraya yanapita? Hasa hii unatia hofu wananchi, kwa sababu uchaguzi ni wa kiraia, hakuna vita. Waacheni wananchi, msiwatie hofu, waende kwenye uchaguzi, wapige, wachague wanayemtaka, na kama mfanya mazuri utachaguliwa tu. Kwa hiyo mimi nafikiri nasema hili Mheshimiwa Spika, mkuu wa majeshi yupo, na niseme wazi wazi kwamba hili jambo msiruhusu hata kidogo, kwamba kuacha magari yale yakatembea siku tano wiki moja kabla ya uchaguzi si jambo jema, kidogo taswira inakuwa ni mbaya. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Masudi. Lakini si mazoezi ya kawaida tu ya askari, wanapita pita kidogo, wananyosha misuli. Asante sana. Asante Mheshimiwa Masudi.
This is BMTV online channel.